Bwana, ile gari ambayo miezi kadhaa iliyopita H Baba alitamba nayo sana, akalinga alafu akajitapa sana baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kutangaza kununua Rolls Royce, gari ya ndoto yake, alafu ikatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii. So obviously H Baba amekuwaga ana ile kawaida ya kucrash kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa sababu tu hamkubali. Na chanzo cha habari kimekuwa kinasema kwamba Diamond Platnumz aliwahi kuchukua ama kuiba ngoma ya kwake H Baba ya Nataka Kulewa, na toka hapo kukawepo na bifu zito sana kati yao, na of course H Baba akawa hamkubali kabisa Diamond Platnumz. So obviously kila anachokifanya anakuaga anaenda against him, na kipindi Diamond Platnumz stories za yeye kununua gari ya Rolls Royce zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, H Baba alicrash sana na kusema eti Diamond Platnumz ameshindwa kufanya mziki na ameamua kuhamia kwenye kushow off magari na ishama hizo. Yes, of course, yeye pia aliweza kushow off gari ambayo anaimiliki na kusema kwamba yeye ana muda mrefu sana hafanyi mziki, lakini still ameweza kumiliki ndinga nzuri ya thamani alafu ya kitofauti sana, tofauti na Diamond Platnumz ambaye amekuja kumiliki ndinga siku chache tu zilizopita alafu akawa na mashauzi kama yote. Ilikuwa ni big story kwa social media na ambayo ilitengeneza headline kama zote, huku baadhi ya mashabiki wakimchamba na kumpa makavu live H Baba kwa kufuatilia maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz. Hii story bana haikuishia hapo tu, ikaendelea kuwa kubwa kubwa, lakini watu wakaipotezea hivi kwa sababu wengi waliona kama design fulani H Baba analopoka sana tu. Yes bwana, jana hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram H Baba aliweza kuposti ndinga yake ile ambayo kipindi hicho alishow off kwamba anaimiliki na kudai kwamba ndinga yake imepotea. Ilikuwa ni big story kwenye social media na ambapo mashabiki wengi sana walijaa kwenye comment section na kumpa makavu live, kitu ambayo pia ilimsababisha H Baba aamue kuzima comment na kuto kuendelea kusikiliza maoni ya watu, kwa sababu wengi walikuwa wakimwombea mabaya, baadhi wakimwambia ulimsema sana Diamond Platnumz, hatimaye amekukuta, ulijifanya unajua, saizi mbona unahangaika, uliomba dua la kuku lisimpate mwewe, hatimaye limekupata. Yalikuwa maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii yalompelekea H Baba kuzima comment na kuanza kuugulia maumivu peke yake. Baada ya kuiposti ile ndinga yake, aliweza kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema hii gari yenye namba T157 DFM imeibiwa Mwanza sasa hivi, popote utakapoiona piga simu namba fulani. Akaiweka mpaka namba ambayo watu wanaweza kupiga ili kuipata kama in case wameona hiyo gari. Lakini bwana, response za watu hazikuwa nzuri na kila mtu akiendelea kumtukana tu H Baba. Kuona haitoshi, pia akaposti posti nyingine baada ya masaa kadhaa. Baada ya siku moja akaposti posti nyingine ya ndinga hiyo hiyo, alafu pia akaweza kuiandika gari yenye namba T57 DFM bado haijapatikana, imeibiwa jana mchana Mwanza. Na yote ni katika juhudi za kuendelea kuitafuta, lakini still watu hawampi ushirikiano H Baba na wameendelea kumtukana matusi kama yote, huku akimwambia alijitia ana pesa sana anunue sasa ndinga mpya nyingine, huku baadhi pia wakizisambaza kwa kusema kwamba ndinga hiyo ambayo yeye alikuwa akijitapa nayo na kutamba sana ni ndinga ambayo alinunuliwa na Harmonize kama msaada tu, na hana uwezo wa kujinunulia ndinga yeye kama yeye. Of course Harmonize amekuwa akisifiwa sana kwa kujitoa kwa wasanii wakongwe na kuwabadilisha maisha. Of course hakuanzia kwa H Baba tu, aliwahi kumchukua Q Chief. Kipindi hicho Q Chief amepotea kabisa, na akaamua kumrudisha kwenye game na kufanya naye kazi mbili ambazo zilitoka kwa wakati mmoja na zikafanya vizuri sana. On top of that, aliweza pia kumnunulia Q Chief ndinga mpya ya thamani sana na akawa ana bang na kutembea nayo kitaa, na hiyo ndo ikawa turning Point ya kwake kiuchifu. Lakini kwa H Baba pia amekuwa akipata mashavu ya kutosha kutoka kwake Harmonize. Wamekuwa wakitembea sehemu mbalimbali kwa pamoja. Kipindi ambacho lockdown haijatokea, H Baba alikuwa akiambatana na Harmonize kwenye show mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya, na H Baba mwenyewe alikuwa akimsifu sana Harmonize kwamba anazunguka naye na anampa treatment first class kabisa, yani anapewa care. Kiufupi alikuwa akimsifu sana Harmonize kwa vitu vingi sana na kusema kwamba ndo msanii pekee ambaye ana mkwanja mrefu sana hapa Bongo na ambaye wasanii ambao wapo katika record label yake wanaishi kizazi sana. Alikuwa akimsifu kwa vitu vingi sana na kumponda Diamond Platnumz, mwisho wa siku pia kusema eti Harmonize anamzidi mkwanja Diamond Platnumz, ndio maana anakuaga anaumia sana kuona mafanikio ya Harmonize. Na hayo aliyasema kipindi kile ambacho Harmonize ameachia albamu yake ya Afro East 2020, albamu ambayo ilitengeneza headline nyingi tu na ikachukua headline kama zote baada ya kushika nafasi nzuri sana kwenye platform mbalimbali hapa Bongo na Afrika kwa ujumla, na ikawa ni bonge moja la album ambalo pia wengi walilisifu kwamba ndo album bora ya mwaka huu wa 2020. Lakini pia Harmonize akawa anamshukuru sana Mungu kwa mafanikio ambayo ameendelea kuyapata kupitia albamu yake. Tofauti na hivyo bwana H Baba akawa anajitoa kimasomaso, mguu mbele kifua mbele, kumsifia na kumpongeza Harmonize kwa kila hatua ambayo anaipiga. Na of course amekuwa akishow love na support ya kutosha tu kwa ajili ya kile ambacho anakifanya Harmonize, huku wengi wakisema ni ana act kama chawa ama mbeba pochi wa Harmonize, na anakuaga akimsifia hivyo ili aweze kupata chochote kitu kutoka kwake Harmonize, kwa sababu imekuwa ikisemekana Harmonize kwake kugawa mpunga ni kitu cha rahisi rahisi, tofauti na ukiwa kwenye upande wa Diamond Platnumz ambapo matunda mengi ya mafanikio ya wasanii wake anayapata yeye kwenye mfuko wake. Kama mnakumbuka vizuri, hata kipindi kile H Baba aliweza kutangaza kwamba Diamond Platnumz hana ubinadamu hata kidogo, kwa sababu aliweza kumtoza Harmonize kiasi cha shilingi milioni 600 za KTZ za Tanzania kabisa kama fidia ya yeye kujitoa katika record label ya Wasafi. Na akasema kama kweli angekuwa na ubinadamu na angekuwa anajiamini kwamba anamiliki pesa ya kutosha, asingeweza kumtoza Harmonize kiasi chote kile cha pesa ambacho alimtoza kwa sababu tu amejiondoa katika record label ambayo alikuwa akifanyia kazi. Na kibinadamu angembariki kwa kumpa baraka zote akawe na mwanzo mzuri kule anakoenda, lakini kwa sababu ya njaa ambazo alikuwa nazo Diamond Platnumz, ndo maana alimtoza kiasi kikubwa cha pesa, na hivyo Harmonize ndo msanii pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na mkwanja mrefu sana hapa kwetu Bongo. Alizungumza vitu vingi sana Harmonize H Baba kwa kipindi hicho, lakini watu wakavipotezea hivi. Lakini baada ya hili la yeye kupoteza ndinga yake mpya ambayo alinunuliwa na Harmonize, stories zikaibuka upya tena na watu wakaanza kumcheka kwamba alimfanyia figisu Diamond Platnumz. Leo kile kindinga ambacho alikuwa akijisifia kimeibiwa, hana hata gari ya kutembelea tena. Mambo ni mengi, muda hautoshi, huku baadhi ya mashabiki wakiendelea kutengeneza utani na assumption kwamba kwa saizi mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa anatumia Pepsi Max kwa furaha na kicheko kama chote, kwa sababu alisemwa sana, alafu mwisho wa siku kile kitu ambacho alikuwa akijitapia nacho kimeweza kuondoka kizembe. Can you imagine watu wanakuombea mabaya alafu tena live live inauma sana. Tunaweza kufeel maumivu ambayo anayapitia H Baba kwa kipindi hiki ambacho watu wamemkalia kutokana na kile ambacho kimemtokea recently. Of course pia Diamond Platnumz siku hizi ngapi amekuwa akishow off sana mandinga yake pale nyumbani, na maybe baadhi ya Mashabiki wameendelea kuitafasiri hii kwamba eti ni kumuonyesha kwamba wewe kile kimoja cha kwako tayari kimeondoka, lakini sisi ulotusema mandinga ndo kama yote kwenye yadi na anaendelea kufanya poa, na of course tutaendelea kuongeza mengine na mengi zaidi. Vingi vinasemwa na watu kuhusiana na hii issue, hivi ni vichache tu kati ya vingi. Naomba nikusihi wewe mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuzipata update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Let's la mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.